Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Yesu mpe makofi. Katika maisha ya safari ya mbinguni, mambo ya kuzingatia yamesemwa sana hapa leo. Naomba na wewe uichukue. Kutafuta kuwa na unyenyekevu zaidi. Bwana asifiwe. Kwenye safari ya kwenda mbinguni, mafanikio makubwa yapo tunapozidi kuwa wanyenyekevu. Usitamani kuwa wa kwanza, usitamani watu wajue we ni nani. Tamani watu wajue Yesu ni nani. Haleluya. Ndio neno la msingi, watu wajue Yesu ni nani kupitia maisha yangu, kupitia ninachofanya. Let them know who is Christ. Ndio cha muhimu. Kwa sababu yeye jina lake ni kuliko majina, basi yeye jina lake pekee ndio linatakiwa lijulikane. Haleluya. Naomba nitumie dakika kidogo kama 15 kwa ajili ya neno fupi la Bwana, naamini litakubariki. Chukua bado kwenye maandalizi ya kwenda kwenye neno la Mungu. Sasa naona tumefika. Haleluya. Naomba uvumilie kwa sababu unajua ukiwa na haraka haraka, mambo ya Mungu hayataki haraka haraka. Mungu hataki haraka haraka. Na kama utakuwa unaenda kwenye ibada una haraka haraka, utakuwa unaondoka na haraka zako, utaingia ulivyotoka, utaondoka hivyo hivyo. Mwachie Mungu anachotaka kufanya. Mungu ana mambo yake, ana ratiba zake. Wakati mwingine anasimamisha jua ili afanye kazi yake. Haleluya. Okay, naomba tuende katika kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther, kwanza tutasoma sura ya 3. Tutasoma sura ya 3 mstari wa 4, alafu tutaenda sura ya 4. Anzia mstari wa 2 mpaka wa 4.
Esther sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 4.
Ndio.
Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani. Maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi.
Bwana Yesu, naomba baraka yako juu ya maneno haya katika jina lako. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunakutana na mtu mmoja, maisha yake nayapenda, anaitwa Mordekai. Naenda kuongea kwa kifupi juu ya persistence. Kwa Kiswahili tunasemaje? Persistence, to persist Kiswahili. Ha? Kuna neno tofauti nasikia huko. Kung'ang'ana, kung'ang'ana au kung'ang'ania? Kung'ang'ana. Kung'ang'ana. Okay. Okay, tutaona jinsi Mordekai alivyokuwa king'ang'anizi. Sawa? Yaani Anang'ang'ania pale alipoamini kwamba huu ndio msimamo. Sasa hapa tumeona simulizi kwa ufupi. Mfalme alimuinua sana mtu anaitwa Haman, akampa heshima ya juu sana, na Haman akaitumia ile nafasi kwamba anapopita watu wainame na kusujudu. Kuna mtu amedondosha nauli yake hapo, sije kakwama. Sasa Haman akatoa maelekezo, anapopita, especially anapokaribia kuingia lango la mfalme, watu wasujudu. Na Mordekai alikuwa akikaa karibu na lango la mfalme kwa sababu binti yake Esther alikuwa ndio malkia na alikuwa kule ndani. Na alikuwa ni mzazi ambaye anajali, anafuatilia maendeleo ya mtoto. Ha? Faith akiwa kule shuleni, ikipigwa simu tu ya shule unastuka pale pale ulipo. Kuna nini kimetokea kwa? Sasa Mordekai alikuwa akizugazuga pale getini kuhakikisha Esther kule yuko salama. Kama kuna msaada yoyote natakiwa kuutoa aweze kuupeleka. Kwa hiyo watu walivyokuwa kiinama, lakini neno la Mungu inasema ya kwamba Mordekai hakuinama kumsujudia Haman. Na kila walipo hivi, kwa nini wewe uitii sheria ya mfalme? Mbona watu wote tunasujudia? Eh? Sisi wengine ni wasomi kuliko wewe, sisi wengine ni wa maana kuliko wewe, sisi tunasujudia. Wewe ni hohehahe tu hivi hivi, alafu hufanyi chochote. Hakusema neno, lakini neno pekee alilosema, alisema mimi ni hebu niwekee mstari ule wa 4 sura 3. Alisema mimi ni Myahudi. Nataka kujua kama alisema mimi Mwebrania au Myahudi. Mimi ni Myahudi. Kwa Kiingereza anasema I am a Jew. Yaani hiyo ndio statement aliyosema. Kwa hiyo wewe ni kazi yako utafute Myahudi kwa nini hainami. Hiyo ni kazi yako. Lakini yeye alichosema tu mimi ni Myahudi. Nyinyi mnainama inameni, lakini mimi Myahudi. Kuna wengine hapa mnapata shida sana kwenye sehemu zenu za kazi kwa sababu hamjajitambulisha kwamba wewe ni wa Yesu. Hujajitambulisha kwamba wewe umeokoka. Kwa hiyo unachanganywa kwenye makapu huko huko, unajikuta unasujudia akina Haman. Unazuia mbaraka wako. Mordekai alisema wazi, mimi ni Myahudi. Kwa habari ya kumsujudia huyu mheshimiwa, I'm sorry. Sasa Haman akakasirika sana, akapanga mkakati, kwa sababu alikuwa na kibali cha mfalme, akapanga mkakati wa kuwaua Wayahudi wote katika Uyahudi, na waraka ukapigwa muhuri na mfalme. Mfalme akapiga muhuri na Haman akatoa pesa yake kusambaza waraka katika kingdom yote, katika ufalme wote, wapate taarifa kwamba kuna siku imeandaliwa ya kuwaua Wayahudi wote. Mordekai akapata habari. Sura ya 4, naomba nisaidie kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu.
Sasa Mordekai alipopata hiyo taarifa, Akavaa magunia, akazirarua nguo zake, akavaa magunia, alafu akaenda kwenye lango la mfalme, huku akijua ukiwa na zile nguo huruhusiwi kuingia ndani. Lakini yeye akaenda akijua kwamba atazuiliwa kwenye lango la mfalme. Lakini yeye alifanya projection akijua ya kwamba watakaomwona pale watapeleka taifa kwa Malkia. Bwana asifiwe. Malkia Esther alipopata taarifa, yule mjomba wako yuko pale nje getini, amevaa magunia ya majivu, nguo zake zimechanika chanika, yuko hovyo hovyo, yani yuko michanga, yani hovyo hovyo, yani anaonekana yuko kwenye nini, kilio fulani, kitu fulani kimempata, something bad has happened to him. Lakini Esther alichofanya, akatafuta nguo nzuri, akatuma mtu, nenda umpelekee hizi nguo, mwambie avae. Alipopelekewa zile nguo akazitupa. Sina shida na nguo, sina shida na nguo. Lakini akamwambia yule aliyetumwa, nenda umwambie Malkia ya kwamba kuna waraka umeshaandikwa na mfalme ameshapiga muhuri na nakala zake hizi hapo, umpelekee Esther, umwambie ya kwamba kuna agizo na aliyeandaa, aliyefanya ili agizo lote ni Haman ambaye ni second to the king, na yeye anayeweza kubatilisha hili agizo ni mfalme peke yake. Akaishia hapo, nenda mpe hiyo taarifa. Esther akapelekewa taarifa, amekataa nguo zako, kila kitu amekataa. Na yule mjumbe akapeleka na uso wa hasira aliyokuwa nao Mordekai, akapeleka, akaenda akamwambia Mordekai alivyosema. Esther akamjibu Mordekai, mstari wa 11 tusomee.
Watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Esther anatoa majibu kwa Mordekai, majibu ambayo ni ya msingi kabisa, logical reply yenye sababu za msingi, zenye maelezo safi kabisa, ya kwamba nenda mwambie Mordekai ya kwamba huwezi kuingia kwenye ua wa mfalme, yani mahali ambapo you meet the king, unapokutana na mfalme, huwezi kuingia pale mpaka mfalme awe amekuita au amekunyoshea fimbo ya dhahabu. Vinginevyo ukijitokeza hivi hivi, sheria iko wazi, unauawa. Kwa hiyo nendeni mwambie Mordekai. Na sasa imepita mwezi, siku 30, sijaitwa. Kwa hiyo sijui nitaitwa lini. Kwa hiyo yani haiwezekani mimi kwenda kwa mfalme. Logical reply, sababu za msingi akampa Mordekai. Mordekai akazipokea zile sababu za msingi, akazikataa zote. Nisaidie kusoma mstari wa 13 mpaka 14. Mstari wa 13.
Mstari wa 13. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mordekai akampa yule mtumishi, akampa majibu. Hebu nenda umwambie Esther. Tena jibu lilikuwa kali, nenda umwambie Esther Ya kwamba yeye akinyamaza kama alivyoamua, anavyoelekea kama anataka kuamua, kama atanyamaza, Mungu atatoa wokovu kwa Wayahudi kupitia mlango mwingine, lakini wewe utaangamia. Lakini hakuishia hapo. Lakini nani ajuae kwa nini haya yametokea wewe ukiwa malkia, wewe ukiwa ikulu? Kwa nini yanatokea? Kwa nini haya yanatokea wewe ukiwa kwenye nafasi unayo ulioko pale pale kazini kwako? Kwa nini hayo yanatokea wewe uko pale? Lazima utambue kuna divine purpose, kuna kusudi la kiungu. Ndicho alichokuwa anamwambia Esther. Esther, haya hayatokei hivi hivi tu. Kwa nini yatokee wewe ukiwa pale? Changamoto hii, kwa nini kati ya Wayahudi wote hakuna ambaye yuko karibu na ikulu ila wewe? Ambaye yuko karibu na mfalme ila wewe? Mordekai hakumwambia fanya 1 2 3 ili uingie kwa mfalme. Alimpelekea tatizo zaidi. Ambia mimi sijui, lakini kwa nini uko hapo kwa nini uko ikulu? Kwa nini unafanya kazi hapo? Kwa nini wewe ni malkia wakati kama huu? Na wewe toka uende hapo, toka uwe malkia. Hata mfalme hajui kwamba wewe ni Myahudi. Hujamwambia kwamba wewe ni Myahudi. Kwa hiyo mfalme alisaini ile document ya Wayahudi kuuawa bila kujua kwamba malkia wake ni Myahudi. Sasa ndio wakati wa wewe kujifunua. Jifunue sasa, ujulikane kwamba wewe ni Mkristo, wewe ni mlokole, wewe ni wa Yesu, wewe sio kama watu wengine. Haleluya! Bali wewe ni wa Yesu Kristo. Ndicho alichokuwa anamwambia. Ni wakati umefika sasa ujifunue kwa mfalme, ajue kwamba wewe ni Myahudi. Vinginevyo ukinyamaza, Mungu atafungua wokovu katika mlango mwingine. Maana yake kwamba Mordekai hakuwa na mashaka juu ya wokovu wa Mungu. Alikuwa na imani God will make an open door. Pamoja na ugumu wa kinadharia, yani logically mambo yanaonekana, huwezi ukaona mlango wote wa kutokea. Barua imesainiwa na mfalme na hakuna wa kubatilisha ila mfalme, na kati yetu hakuna wa kufika kwa mfalme hata kumpasha chochote, kumsikia. Kule vilio vilikuwa vinaendelea kwenye nyumba za Wayahudi, wapi kule, kila ufalme mzima ulikuwa na vilio, watu wanajilaza kwenye majivu, lakini hakuna sauti inayofika kwa mfalme kwamba Wayahudi wanaomboleza, na kati ya Wayahudi malkia wako ni Myahudi. Mordekai akampelekea tatizo. Esther, kuna sababu kwa nini we uko ikulu. Na sasa kama unaamua kunyamaza, nyamaza. Lakini Mungu wetu, Mungu naye muamini mimi Mordekai, atatutokea wokovu, atafungua mlango wa way forward from another source. Lakini natamani hiyo source iwe kupitia wewe. Haleluya. Natamani ile source iwe kupitia wewe. Akampa changamoto. Haleluya. Na changamoto ile ikamwingia Esther vizuri. Soma mstari wa 16.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Nami nitaingia uani kwa mfalme kinyume cha sheria. Haleluya. That is, yani hiyo ndio sacrifice. Tayari hapo tayari amekwisha kufa. Amekwisha kufa lakini yuko hai. Maana ameshatamka. Sasa waambie Wayahudi wote, sasa amejirudi, sasa ametambua kwamba sasa lazima nishikane na ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakaa na wokovu wako unajificha ficha hapo ulipo, kuna wakati utatuhitaji warokole.
Utatutafuta kwa machozi. Heri ujifunue sasa. Bwana Yesu asifiwe. Esther akatamka sasa, nenda uambie Wayahudi wote walio Shushani wafunge pamoja nami siku 3. Baada ya siku 3 nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, na kama kuangamia na niangamie. Tunapokuwa tumeshatamka sacrificially, kujitoa dhabihu, ndipo muujiza unatokea. Haleluya, Bwana asifiwe. Wale vijana watatu wa Kiebrania, Meshaki, Shadraka na Abednego, muujiza hakutokea mpaka walipotupwa kwenye moto. Hakutokea kabla, mpaka walipotupwa na yale mabaunsa. Mabaunsa yakafa, lakini wao wakatupwa, walipodondoka tu kwenye moto, na muujiza wao uko pale pale. Pale walipokuwa wameshasema kwamba ni heri tufe kuliko kuiabudu sanamu ya mfalme. Mungu wetu tunajua anaweza kutuokoa, lakini anaweza kugairi asituokoe. Akigairi, sisi tuko tayari kwenda kwenye moto. Mungu akaamua kwenda nao katika moto. Haleluya. Bwana ataenda nawe utakapokuwa umejikana. Ataenda nawe na muujiza utatokea hapo hapo. Bwana alimtokea Esther kabla ya siku 3 kuisha za maombi. Mfalme akatokea tu uani siku moja, ile kuangalia angalia hivi, macho yake akakutana na Esther. Malkia Esther, mbona uso wako una huzuni huzuni? Nitakuwaje na furaha? Nitakuwaje na furaha? Lakini ukitaka nikwambie huzuni yangu inatokana na nini? Niitie Haman na wewe mje kwenye hafla nitakayowaandalia. Bwana asifiwe. Mje kwenye chakula cha jioni. Mfalme yuko excited kutaka kujua kwa nini malkia amesikitika, kwa nini malkia ana huzuni. Akajipanga, akaenda. Siku ya pili akasogeza tena mbele, na aje tena. Siku ya tatu, siku ya pili ikaja, haikuisha, na Mungu akatenda muujiza. Ukisoma hiyo habari utaona kwamba Hamani alikuwa ametengeneza mti wa kumnyongea Mordekai tayari, kwamba ile siku tu itakayofika wa kuchukua wa kwanza ni Mordekai, nikamtundike. Akaja akafanya dhambi yake pale mbele ya malkia, na mfalme akaagiza, haya, huyo akatundikwe kwenye ule ule mti alikuwa ameuandaa kwa ajili ya Mordekai. Adui zako, mtego walioutega kwa ajili yako utawanasa wenyewe. Haleluya. Adui zako, mtego walioutega kwa ajili ya kukunasa wewe utawanasa wenyewe. Kwa sababu Mungu wako ni mtetezi wako. Mungu wako ni wa vita. Ujumbe wetu uko kwenye tabia ya Mordekai, alivyosimama bila kuteteleka, alivyong'ang'ania, persistence yake. Bwana anatuita na sisi kila mmoja wetu usimame kwa kung'ang'ania. Kuna mbaraka ambao Bwana amekuandalia mwaka huu, usimwachie shetani auchukue. Haleluya. Ung'ang'anie mpaka umeushika. Malaika wa muujiza wako ameshaagizwa, ameshatumwa, lakini anazuiliwa hapa na pale, amecheleweshwa hapa na pale. Lakini wewe usikate tamaa. Ng'ang'ania, ng'ang'ania mpaka ule ushindi wa utukufu umekuja mikononi mwako. Mashujaa wote wa imani walikuwa wa ving'ang'anizi, walikuwa wasiokata tamaa. Na wewe usikate tamaa. Ijapocheleweshewa muujiza wako, usikate tamaa. Mungu anaongea na Mungu anatuambia kwenye Daniel 10. Malaika alipofika kwa Daniel, malaika Gabriel alipofika kwa Daniel anamwambia, siku ile ulipoanza kuomba nilitumwa Siku ya kwanza nilitumwa kuleta baraka yako, lakini mfalme wa Uajemi, sema mfalme wa Uajemi. Sasa hapa tuko Uajemi, kule ilikuwa Uajemi. Sasa kwenye eneo lako kuna mfalme anayetawala eneo lile, sijui ni Tandika, sijui ni Mbezi, sijui ni wapi. Yule mfalme anayetawala usimwache afanye kazi kwa uhuru. Bwana asifiwe. Yule mtawala wa anga la eneo lako usimwache afanye kazi kwa uhuru. Ndio haya maombi tunayofanya, kumvuruga, kuhakikisha hana uhuru wa kuaccess movement zake juu ya watu wa Mungu, kwa sababu mipango yake ni kuvuruga, ni kuchelewesha baraka za watu wa Mungu. Lakini Mungu anamwacha kwa sababu Mungu ametupa mamlaka. Lazima tusimame kwenye nafasi yetu ili tupigane naye. Pale tuliposoma 12:12, ametupwa duniani tena na ghadhabu nyingi. Yupo duniani na ana hasira nyingi. Kwa hiyo kama ametupwa duniani, usimwache afanye kazi anavyotaka. Yeye ana hasira ya kutumaliza. Ndio maana nilikwambia uwe na hasira, usiwe na uso wa tabasamu. Huyu ni adui ambaye akikupata anakurarua. Bwana Yesu alisema katika Yohana 10:10, adui huwa alikuja ili achinje, aibe na kuharibu, lakini mimi nalikuja kuwapa uzima, kisha tuwe nao mwe nao tele. Kwa hiyo shetani ni mchinjaji. Kwa hiyo maombi yako ili kumiliki baraka yako ya mustakabali wako wa mwaka huu, yako malengo ulionayo, usiache kuomba maombi ya kumvuruga mtawala wa anga, adui yetu ambaye ni Ibilisi, shetani na malaika zake ambao wametupwa huku chini. Wanajitokeza katika fomu mbalimbali, uchawi, ushirikina, lakini mwisho wa mwisho ni satanism, ni ibilisi. Ni ibilisi. Wakati mwingine anaongea kupitia maajenti wake, lakini utaiona ile satanic anointing ambayo ina hila. Lakini kwa sababu Bwana ametupa mamlaka ya kuvuruga mipango yake, anataka tutumie hiyo mamlaka. Bwana asifiwe. Tumia hiyo mamlaka kuvuruga ufalme wa anga unaozunguka empire ulipo mahali pale. Kuna mtawala wa anga lile eneo ambaye anafanya kazi kuzuia majibu, kuchelewesha majibu ya watu wa Mungu. Daniel alikuwa akiomba siku 21, majibu yamecheleweshwa, lakini aliendelea kuomba. Persistence. Bwana asifiwe. Kung'ang'ania, aling'ang'ania kuendelea kuomba, aling'ang'ania kuendelea. Kadri alivyokuwa anaendelea kuomba, Mungu anazidi kupata signal. Daniel, mbona nasikia kelele yake, jibu lake halijafika nini? We Mikaeli, hebu nenda huko. Mikaeli akatumwa, akakuta Gabrieli amenasa mahali, kuna jamaa amemzuia, anapambana naye. Bwana asifiwe. Anapambana naye, anampa freedom, anapeleka jibu kwa Danieli. Ewe Danieli uliyependwa sana, toka siku ile ulianza kuomba nilitumwa. Bwana Yesu asifiwe. Jibu lako liko njiani. Bwana ameshatuma muujiza wako kukupelekea. Usiache kuomba, usiendelee kung'ang'ania. Naomba tusimame. Tutaenda kuomba kwa ajili ya roho ya Mordekai iwe pamoja nasi. Ung'ang'anizi wa Mordekai uwe na wewe, ukijua ya kwamba wewe ni nani. Mordekai alijua kwamba mimi ni Myahudi, sisujudii mtu, nasujudia Bwana aliye hai. Haleluya. Wala ilipotokea ile amri, wala hakwenda kumpigia magoti na Haman. Alitafuta mlango wa kumuujiza kwa njia ya kimungu. Haleluya, haleluya. Bwana akajipatia Mamordekai wengi hapa leo. Mwaka huu ukawe kati ya Mamordekai wengi. Haleluya. Bwana akajipatia Mamordekai wasiokata tamaa, ambao wanapasua black and white Ibilisi siwezi kukushuhudia, namsujudia Bwana mmoja pekee. Anaweka kikwazo, unaendelea kugonga, unaendelea kupasua mpaka unatokea mlango wa pili. Haleluya. Nahitaji tufanye maombi ya dakika moja mbili. Ni maombi maalum ya kukuombea. Wewe utajiombea mwenyewe. Bwana akupe kutokukata tamaa. Akupe neema ya kumwelewa Bwana. Usikate tamaa. Kati ya silaha ambazo anatumia Ibilisi ni kuleta kukata tamaa. Hakuna askari anaweza kupigana kama amekamatwa na roho ya kukata tamaa. Kwanza ukipata kukata tamaa, imani inakufa. Faith die when you give up. Ukipata na disappointment, ukiwa